Asifiwe.
Pray the Lord.
Turudie, angalieni. Turudie.
Repeat after me.
Amen. Angalieni,
Look,
mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana, tu ishara, tu ishara na ajabu zitokazo kwa Bwana.
me and this children that God given me. We are signs. We are signs and wonders from God.
Amen.
Amen.
Baba yangu na Mungu wangu, na kutukuza na kukuinua Yesu. Wewe ndiye Mungu uliyeruhusu sisi kuja mahali hapa. Tulikuwa nazo kazi nyingi za kufanya, lakini tukaamua kwa mioyo yetu kuja mbele zako, tusiondoke kawaida. Si ni wewe Yesu uliyewatoa watu kokote kule ulikotaka, hakuna atakayeondoka kawaida. Na kushukuru Mungu, maana unatumia watoto wako tulio wadogo, nasi tunaudhihirisha ukuu wako. Amen. Mshangilie Yesu tena.
For Jesus,
Tunaweza kukaa.
you may take your seat.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Kuna nafasi mbele.
There are spaces here in front.
Kama kuna nafasi mbele yako unaweza kukaa. Kuna kiti changu pale unaweza kukaa.
If there is a space in front of you, you can come in front.
Namshukuru sana Mungu kwa kutupa nafasi
I thank God for giving us this chance to be here.
kufika mahali hapa. Nataka nikwambie ni kwa nini kila nikisimama na kusomea hili neno.
I want to tell you why when every time I stand here, I will tell you this scripture.
Wakati najiandaa kwenda outreach,
When I was preparing for outreach,
nikawa natafuta kitu cha kufanya kikakosa.
I was looking for something to do and I couldn't find.
By the time nimefika outreach,
When I reached there,
nikaambiwa nitapewa familia.
I was told that I was going to be given a family.
Amen. Amen.
Amen.
Nikatafuta cha kuzungumza na Mungu kuhusu ile familia.
And I was looking for something to talk to those people from God.
Ndipo nikaiona Isaya 8:18 nasema, angalieni mimi na watoto hawa alionipa Bwana tu ishara na ajabu.
Then I saw the book of Isaiah chapter 8 verse 18.
Alafu nikamwambia Mungu,
Then I told God,
kabla sijatoka outreach,
before I came out from this outreach, this my family from outreach should be a sign and wonders.
hii familia ya outreach ikawe ishara na ajabu. And
Now,
familia yangu, this is a real testimony.
my family ni ushuhuda.
Tunatoka outreach Iringa,
When we were from outreach, Iringa,
toto ya watu tuliowavuna
the people that we
246 plus.
were 246 plus.
You can imagine.
Unaweza kuwaza.
Amen.
Amen.
Si mlishakuwa na door to door? Si mlishakuwa na JFL kusudia?
Have you gone to door to door?
A single day nilikuwa naleta watu 70 kwa Mungu.
A single day we were 70 people.
Why?
Kwa nini?
Angalieni mimi na watoto hao tuliopewa na Bwana tu ishara na ajabu.
Look, me and these children that was given by God, we are signs and wonders.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
I thank God for that.
Litakusaidia. Mwambie Mungu akupe watu ambao ni ishara na ajabu.
Ask God to give you people who are signs and wonders.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mambo yote.
I thank God for everything.
Kwa majina yangu halisi naitwa Eladius Mwemezi Kato.
My real name is Eladius Kato.
Ni mwaka wa kwanza.
I am a first year.
Amen.
Amen.
Somo la leo linaitwa Spiritual Heart Management.
Our
Spiritual Heart Management. The first time tulizungumzia spiritual tongue management, si ndio?
topic today,
Tukazungumza siku nyingine kuna uwezekano wa kupata majibu ya pili. Wanaokumbuka nilipofundisha kwamba kama kuna uwezekano wa wewe kuwa maskini, basi at the same time kuna uwezekano wa wewe kuwa tajiri. Nilifundisha, mnakumbuka?
do you remember?
Amen.
Amen.
Una uwezo wa kumsihi Mungu kwamba I need the second side of this.
You can ask God kwamba nataka nafasi ya pili ya hii.
Ayubu alipitishwa first side ya kupotea, ya maumivu, lakini ilikuwepo second side ya furaha.
Job was shown the first side, but there was a second side.
Nilifundisha spiritual tongue management, tulisoma.
I taught it. Matumizi sahihi ya ulimi, we read.
Amen. Leo ni spiritual heart management.
Today is usimamizi wa moyo kiroho.
Chini andika matengenezo ya moyo ulioharibika.
Write how to heal a broken heart.
Matengenezo ya moyo ulioharibika.
Healing a broken heart.
Natamani sana nifundishe vizuri tuelewane.
I wish to teach you well so we will be understood.
Kabla hayajaharibika maisha ya mtu kwanza,
Before someone's life is destroyed,
huwa unaharibika moyo wake.
their hearts are destroyed first.
Kabla akijaharibika kitu cha mtu yoyote kwanza,
Before anything physically from someone is destroyed, a heart is destroyed first.
huwa unaharibika moyo wa kwanza. Kinachofanya wewe unakata tamaa ni moyo kwanza.
What caused you to give up is your heart first.
Baada ya kukatishwa tamaa na moyo, ndipo huwa unafeli, si ndio?
After your heart has given up, then you give up physically.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe moyo wa mtu ukiharibika, maisha ya mtu yameharibika.
Amen. So we know that if someone's heart is destroyed, their life are also destroyed.
Iandike hiyo. Moyo wa mtu ukiharibika, maisha ya mtu yameharibika.
If someone's heart is destroyed, their life is also destroyed.
Ukishindwa kulinda moyo, umeshindwa kulinda maisha.
If you fail to guide your heart, you have failed to guide your life.
Amen.
Amen.
Sio mimi,
It is not me.
ni Biblia.
It is the Bible.
Linda sana moyo wako.
Guide your heart well.
Si Biblia inasema hivyo?
The Bible says that, isn't it?
Amen. Tusome Mithali 4:23.
Let's read Proverbs verse 4.
Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Than everything.
Kuna vitu vingi sana unavilinda,
There are a lot of things that you guide them.
lakini cha kwanza,
But the first one,
linda moyo wako.
guide your heart.
Amen.
Amen.
Ukiruhusu moyo wako kuingiliwa na kuharibiwa,
If you allow your heart to be interrupted, your life is destroyed.
maisha yako yameharibika. Una uwezo wa kulinda mali, ukalinda madaftari, lakini moyo ukaharibika na maisha yakaharibika.
You have capability to secure your wealth, but when your heart is destroyed, your life is also destroyed.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo moyo wa mtu ukiharibika, maisha ya mtu yameharibika.
So if someone's heart is destroyed, their life are also destroyed.
Na shida iliyo kubwa, tunaharibu mioyo tukidhani tunatengeneza mioyo.
And the big problem is that we are destroyed our hearts because sometimes we think we are making things right.
Asante Mungu. Kabla sijaendelea,
Thank God. Before I continue,
ukijiona wewe ni mtii,
if you find yourself with good character, know that
jua hujatii bado. Amen. Ukijiona huna kiburi, hicho ndo kiburi.
if you think you are not,
Hiyo revelation iandike. Amen.
amen.
Yeah. Ukijiona wewe ni mnyenyekevu, jua hicho ni kiburi, sio unyenyekevu.
If you feel you are humble, then know that you are not humble.
Hiyo ni out of the topic. Hiyo nimekupitisha kwanza. Kuna mtu huwa anakaa anasema mimi ni mnyenyekevu, mimi ni mtii, mimi nina nidhamu.
Some people sit and say, I am humble.
Max hicho ndicho kiburi chenyewe.
That is disobedience.
Amen. Amen. Kwa hiyo sasa moyo wa mtu ukiharibika, maisha ya mtu yameharibika.
So, if someone's heart is destroyed, his life is also destroyed.
Sasa Biblia ni kwa nini nasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo?
So why the Bible says
Kwa nini ulinde sana moyo na usilinde Biblia?
why you should secure your heart more than your Bible?
Amen.
Amen.
Moyo unawekewa kufuri au uwekewe kufuri?
Do we put locks on our hearts?
Lakini moyo wa mtu ni sehemu kubwa sana katika maisha ya mtakatifu na mwamini yoyote yule inayopaswa kulindwa.
But someone's heart is a very important part in a believer's life.
Ukitaka kuniamini mimi, ingiza kila mafundisho unayoyaona mtandaoni, unayoyaona njiani, unayoyapokea popote, uone kama hautaharibika.
If you want to believe me, then receive teachings from everywhere, online and everywhere. Your heart will be destroyed.
Amen. Kwa hiyo cha kwanza Biblia inachosema ni kilinde. Kaisome Biblia yote iumalize. Imesema linda moyo wako kwanza. Moyo ndio unapaswa kulinda kwanza. Anasema maana ndiko chemichemi za uzima zinapotoka.
So you have to secure your heart first.
Chemichemi za uzima hazitoki popote pale, zinatoka kwenye moyo. Amen.
Amen.
Ukiona unaharibikiwa, alafu ukaanza kuomba, alafu unachokiomba hakiendani na moyo, lazima uharibikiwe.
If your life is being destroyed, then you start praying. And then what you pray is not from what you think. You will be destroyed.
Unasikia vizuri?
Do you hear?
Kabla hujaomba, hakikisha moyo uko vizuri, ili unachokiomba kiwe kinaendana na kinachotoka moyoni.
Before you pray, make sure your heart is very well, so that when you pray, what you pray you'll be the same as what comes from your heart.
Amen. Maombi yako yatakuwa ni magumu sana kujibiwa ukiomba kitu kinatoka mdomoni akitoki moyoni, kwa sababu
Your prayers will be very hard if you will pray something that doesn't come from your heart, because
Mungu anaangalia sana moyo
God looks heart before what you pray.
kabla ya unachokiomba. Kama moyo ni mchafu,
If you are dirty,
usianze kuomba, utakase kwanza.
do not pray. Cleanse yourself first.
Amen.
Amen.
Takasa moyo wako kwanza,
Clean your heart first.
maana Mungu akishuka mahali hapo aangalie uzuri wa mtu.
Because if God comes there, he doesn't look someone's beauty.
Wengi ni wazuri, wengi ni wamevaa vizuri, anaangalia moyo.
A lot of people are beauty.
Utahisi ni kwa nini mimi nimevaa vizuri alafu Mungu ataona mtu mchafu?
He looks at your heart. You will think why someone will be wearing nice clothes, but their hearts are dirty.
Ameangalia moyo.
God looks heart.
Amen.
Amen.
Usiruhusu moyo wako ukaharibika.
Do not allow your heart to be destroyed.
Vitu vinavyoharibu moyo, cha kwanza,
Things that destroy your heart. The first one,
mtu binafsi.
yourself.
Wewe unaweza kuwa chachu ya moyo wako kuharibika.
You can be the main reason why your heart is destroyed.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wewe unaweza kuwa kianzilishi namba moja cha maisha yako kuharibika.
You can be the initiation of your life to be destroyed.
Kabla hajaja mganga na mchawi kuharibu maisha ya mtu, mtu binafsi anaweza kuharibu maisha yake.
Before witches came in someone's life and destroy them, someone can destroy his or her own life.
Amen.
Amen.
Kabla shetani hajaingia kwenye maisha ya mtu,
Before the devil comes into someone's life,
mtu binafsi ana uwezo wa kuharibu maisha yake.
that person can destroy his or her own life.
Alafu ukaja kushtuka, shetani ameshaingia baada ya wewe kuharibu.
And then you will come to realize that the devil has already come in.
Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe.
God said, my heart will not be away from woman.
Mshawahi kusoma hiyo sehemu? Eh?
Have you ever read that place?
Kwa kumbe mwanadamu kuna sehemu Mungu alishindana naye, si ndio? Yaani maana yake kusema haitashindana, maana yake alishashindana, hilo baadaye akakuachia.
So there is a part that a human conquered with God.
Si ndio maana yake? Eh? Kwa kumbe wewe una uwezo mkubwa sana
So you can destroy your heart.
wa kutengeneza maisha yako ndani kwanza. Kwa sababu gani?
To make your life inside first.
Hakuna anayetengeneza ndani ya mtu kama sio mtu mwenyewe.
Because there is no one who can build their life except you yourself.
Yaani hakuna anayekutengenezea comfort zone tofauti na wewe mwenyewe.
I mean, no one can make a comfort zone for you if it's not yourself.
Amen.
Amen.
Kitu cha pili, jamii unayoishi.
The second thing, the society that you are living in.
Jamii unayoishi inaweza kuwa kitu namba moja cha kuharibu moyo wako na ikauharibu moja kwa moja.
The society that you are living in can be a reason for destroying your life.
Nenda kasome Biblia vizuri, inasema anayejifanyia marafiki wengi anatafuta uangamivu wake mwenyewe.
Go and read your Bible well.
It's a Bible.
It says that anyone who make a lot of friends will be looking for his own destruction.
Unaruhusu kila mtu anakujua unakolala, unakoamka.
You allow everyone to be around you.
Then ukiharibikiwa unaanza kulia kanisani, unapiga maombi, haujui shida iko wapi.
Then when things go wrong, you start crying in the church, praying, you don't know what
Shida, uruhusu kila mtu kuwa rafiki yako, uangamivu ukauweka maishani mwako.
the problem is that you allowed everyone to be your friend and you put them in your life.
Uliruhusu kila mtu aingie ndani ya moyo.
You allowed everyone to come into your life, and then when come in your life, they destroyed you.
Alipoingia ndani ya moyo ameharibu. Amen.
Amen.
Make a lot of people to know you but not to be your friend.
Wafanye watu wengi wakujue lakini wasiwe rafiki zako.
Hizo ni kauli tofauti. Kuwa na watu wengi sana wanaokujua ila sio marafiki.
Those are different quotes. Have a lot of people who know you but not your friends.
Ukitaka kumweka rafiki ndani ya maisha yako, hakikisha amepitia katika vipimo unavyovitaka.
If you want to put a friend to be in your life, you have to measure them first.
Amen. Kuna rafiki unapitia shida anakuwepo, la hayupo,
There are friends who, when you are in trouble, they are there.
shida hayupo, raha yupo. Una vipimo vyako binafsi.
When you're in good times, they are there. But when you're in trouble, they are not there.
Kwa hiyo watu unaoingiza ndani ya maisha yako wanaweza kuwa sosi namba moja ya kuharibu maisha yako.
So the people in your life, they can be the source to destroy your heart.
Wale walio kwenye mahusiano,
Those who are in relationships.
Ana mahusiano namba moja, ana mahusiano namba mbili, ana mahusiano namba tatu. Anapokuja akaharibikiwa na mmoja, moyo wake huwa unaghadhabika sana.
They keep so many relationships with many spouses, but so when their hearts are destroyed.
Ni kwa sababu gani? Alimwamini sana kiasi cha kwamba akamuweka ndani ya moyo moja kwa moja.
It's because they believed people to the extent that they put them in their heart.
Alipokuja kuharibiwa, ndipo anaanza kuumia.
And then when they came to be destroyed, they start to be hurted.
Amen.
Amen.
Kabla ya mtu kumfanya wa karibu ya nyumbani mwako, hakikisha amepitia katika chujio kwanza.
Before you make someone close to you, make sure you have measured them first.
Amen. Huwa napenda kuambia watu walio wengi, eti ninasali naye, sawa, sio shida, but anaweza siwe rafiki yako.
Amen. I like to tell many people I attend church with, it's not a problem.
Niamini mimi, situmo wengi kanisani, wote ni marafiki huko.
Lakini he cannot be your friend. Believe me.
Eti kwa nini wewe sio rafiki yako? Si unaona?
Why she's not your friend?
Yaani tunasali kanisa moja ila sio rafiki. Ni kwa sababu gani? Kuna qualifications ambazo mimi nazitaka ambazo huyu anazo, ndio maana anakuwa rafiki yangu.
We attend the same church and you are not friends.
Lakini sasa ninashindwa kuweka qualifications, ninaruhusu huyu na huyu na huyu wanakuwa marafiki zangu, ninaharibikiwa, naanza kuwalaumu watu.
So I don't put qualifications and allow everyone inside my life.
Kwa hiyo jamii itakuharibia moyo wako.
So the society can destroy your heart.
Hii ni kuchagua mwenyewe kwa akili yako binafsi.
You have to choose with your own mind.
Amen.
Amen.
Acha kujifanya mlokole sana. Kuna watu wanajiingiza rohoni wanamzidi hata Yesu mwenyewe.
Stop pretending you are a Christian. There are people who are spiritual than Jesus himself.
Yaani kuna watu wanakuwa rohoni wanamzidi hata Yesu mwenyewe.
There are people who are spiritual than Jesus himself.
Kila mtu anaweka karibu, kila mtu anaweka sebuleni, kila mtu anaweka sebuleni, kila mtu anaweka sebuleni.
Everyone is near you. Everyone you put them in your dining.
Then at the time
Everyone is in your dining.
majuto.
Regression.
Unaanza kusema mtumishi aliniharibu. Hapana.
You start saying, a man of God told me qualifications.
Qualifications au kuzizingatia.
You didn't put them.
Moyo wako uruhusu binafsi ukaharibiwa.
You allowed your heart to insert people.
Amen. Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Tunyoshe mikono namna hii wapendwa.
Let's raise up our hands.
Usiruhusu akaingia mtu yote yule ndani ya maisha yako akaharibu moyo wako.
Do not allow anyone in your life to destroy your heart.
Mithali 18:24
Psalms 18 verse 24.
ndio inasema kwamba ajitengenezea marafiki wengi anatafuta uangamivu wake mwenyewe.
The Bible says anyone who makes a lot of friends finds his own destruction.
Sasa nakuja kwa mkuu. Mwambie jirani yako mkuu. Shetani.
The devil.
Shetani anaweza kuharibu moyo wa mtu.
A devil can destroy someone's heart.
Ukinifuatilia vizuri hakuna niliyesema wa pili, wote nasema wa kwanza. Amen?
If you follow me, I have said all are the first one.
Yeah.
There's no the second one.
Nimekwambia mtu binafsi wa kwanza, jamii wa kwanza, shetani wa kwanza.
I've told you, you yourself, you are the first one. The society, the first one.
Sasa wewe
Satan, the first one.
nenda kaangalia.
So go and look.
Shetani akiingia ndani ya moyo wa mtu, ana uwezo wa kuharibu moyo wa mtu direct na completely.
When the devil enters someone's heart, can destroy their hearts totally.
Shetani ana uwezo wa kuharibu moyo wa mtu, mtu akamdharau Mungu na mtu akamjibu Mungu vibaya.
A devil can destroy someone's heart and he doesn't obey God.
Yaani unaweza ukahisi unajiongoza binafsi, kumbe shetani ameshaingia ndani ya moyo wako, anakutumikisha, unafanya vitu ambavyo havistahili.
You can feel like you are guiding yourself and never knowing that the Satan is guiding your life.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Shetani akikamata moyo wako, amekamata maisha yako.
When the devil catches your heart, has catches your life.
Kwa sababu gani? Atakuwa ndiye kiongozi wa maisha yako.
Because he will be your leader.
Amen.
Amen.
Tusome Mwanzo 4:9.
Let's read Genesis chapter 4 verse 9.
Biblia inasema kwamba Mwanzo 4:9, Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi?
Genesis chapter 4 verse 9.
Kaini akamjibu, mimi sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Asumo huyu jamaa alimjibu Mungu.
Am I a guardman of my relative?
Bwana asifiwe. Hebu anamuuliza, yani Mungu akuulize Sankara yuko wapi?
Pray the Lord.
Umwambie, kwani mimi namlindaga Sankara?
God asking you, where is Sankala? And you told him, am I the guardian of Sankala?
Ni sahihi kumjibu hivyo Mungu? Lakini shetani alipokamata moyo wa Kaini, Kaini hakujua kwamba hapa ninaongea na Mungu.
But when the devil catches the heart of Cain, he didn't know he was talking to God.
Alijibu anavyojisikia.
He was just answering.
Kwa shetani akikamata moyo wako, hata mwenyekiti unaweza ukamjibu anavyojisikia.
So when the devil catches your heart, even your chairman, you can disobey him.
Si ni kiongozi wa maombi, atanifanya nini? Si ni madam MC, atanifanya nini?
He's just a prayer leader. He cannot do anything to me.
Shetani amekamata moyo wako. Unajibu unavyojisikia.
Devil can catch your heart. You answer as you want.
Ukiona unajibu kiongozi madhabahu unavyojisikia, nenda kapige magoti vizuri.
If you talk to your leaders anyhow, go and repent because someone is catching your heart.
Huo moyo sio wako. Kuna mtu shetani amekamata moyo wako. Yuko wapi ndugu yako Abeli? Je, mimi ni mlinzi?
Where is your, am I his guardian?
Anamjibu Mungu. Kumbuka, amjibu baba yake, bali anamjibu Mungu.
He were not answering his father. He was answering God, telling him, I am not a guardian to my brother.
Anamwambia mimi sio mlinzi wa ndugu yangu.
Angelikuwa ni mimi pale, ilibidi nipige magoti nianze kulia, Mungu nisamee, nimeshamuua.
If it was me, I would have to kneel down and start crying because I've killed my brother.
Lakini jamaa anadunda, anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
But he started saying, am I guardian of my
Moyo wake shetani ameukamata.
His heart was being catched by the devil.
Kwa hiyo shetani akikamata moyo wako, anakujaza kiburi, anakujaza uharibifu, anakujaza.
So when the devil catches your heart,
Kuna watu wana roho, yani anajiona yuko sahihi muda wote, huyo ni shetani.
he fills you with distractions.
Na Kaini alikuwa anajiona yuko sahihi kumjibu vile Mungu. Ni kwa sababu gani? Shetani amemtengenezea mazingira aone kila anachokifanya kiko sahihi.
And Cain thought he was right.
Amen.
Amen.
Huyo ni mtu wa kwanza.
That is the first person.
Mambo ya Nyakati 21 1 mpaka 17.
Chronicles 1:17.
Nasoma moja. Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Amen. Shetani anamshawishi Daudi, sio mtu wa kawaida.
The
Daudi ni mfalme, amezaliwa kwenye familia ambayo ni ya kimungu tuseme, na ndio uzao wa Yesu mwenyewe, lakini shetani akasimama akamshawishi Daudi. Daudi ambaye huko nyuma amewahi kuzungumza na Mungu,
devil convinced David. David who has once talked to God.
lakini shetani anasimama anamshawishi, anamwambia hesabu watu, na Mungu alishampiga marufuku Daudi kuhesabu watu, akawahesabu.
But the devil stands up and convincing him to count people.
Moyo wa Daudi umeshikiliwa, umeharibiwa na shetani.
His heart was being catched by the devil and was destroyed by the devil.
Anachokifanya anaona yuko sahihi, kila anachokifanya anaona yuko sahihi.
What he was doing, he thought was right. Everything he was doing, he thought he was right.
Kabla hajahesabu watu walimshauri.
Before counting people, he advised him, read your Bible well.
Soma Biblia vizuri. Yoabu alimwambia
Yoabu told him, God said we should not do it.
Mungu amesema hiki tusifanye, akasema hapana. Biblia inasema katika ule Samueli wa pili 24:1 mpaka 25.
2 Samuel 21:21.
Samueli wa pili 24:1 mpaka 25. Biblia inasema kwamba lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Sijaendelea. Neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Yoabu alikuwa anajaribu kumuonesha Daudi kwamba hiki kitu Mungu amesema tusifanye, lakini kwa sababu shetani ameshakamata moyo wake akang'ang'ania, hapana, lazima wahesabiwe.
David said we should count these people.
Kwa hiyo hata mwenyekiti akija hapa akakushauri akasema hiki kitu usifanye, utafanya. Ni kwa sababu gani? Shetani ameshatengeneza moyo wako, ameshaweka kitu, kila kitu unakiona ni sahihi.
So even when your chairman came here and tell you to not to do something, you will just do it because your heart is already destroyed.
Amen. Tunakwambia hiki usifanye, lakini unasema hapana, hiki kitu mbona kanisa fulani wanafanya.
Don't do this, but you still do it.
Ni kwa sababu gani? Shetani ameshaingia ndani ya moyo wako, ameshajaza kitu kingine, halafu yeye amekaa pembeni anakuongoza tu, na unajiona ni binafsi.
Devil is guiding you.
Moyo wa mtu umeharibika.
Someone's heart is destroyed.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Kuna maamuzi unafanya sio wewe, ni shetani.
There are decisions you do, it is not you, it is the devil.
Yaani usije ukaniambia nimeokoka mimi shetani hayupo. Daudi hajaokoka.
Do not say, I am saved, I don't have the devil.
Daudi hajaokoka.
David was saved.
Alizungumza na Mungu, anaenda kumpiga Goliathi. Ni Daudi yule yule alienda anaongozwa na Mungu akampiga dubu. Daudi yule yule anaongozwa na Mungu, lakini nafika hatua yule anayeongea na Mungu live akaingiliwa na shetani. Kwa hiyo wewe huwezi ukaniambia mimi shetani hawezi akaniingilia, sitakuelewa.
So do not say the devil cannot come to you.
Bwana Yesu asifiwe. Au kuna mwenye nguvu kumzidi Daudi mahali hapa?
Is there anyone powerful than David here?
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Moyo wa Daudi umeharibiwa.
David's heart was destroyed.
Anashindwa kusikiliza maagizo ya Mungu.
He cannot listen to God's instructions.
Anafanya mambo yasiyofaa mbele za Mungu.
He does things which are not good to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the Lord.
Daudi kwa sababu ya shetani alijaa tamaa.
David, because of Satan,
Unasikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
pray the Lord.
Anajaa tamaa ya uzinzi. Yule yule aliyekuwa anaongea na Mungu, yule yule aliyekuwa anasikilizwa na Mungu, yule yule aliyekuwa anapelekwa na Mungu, shetani akamvaa, akamwekea roho ya uzinzi, akazini.
So he had a spirit of adultery.
Alafu leo hii uje uniambie mimi siwezi kuzini kwa sababu gani? Nimeokoka. Je, Daudi alikuwa hajaokoka? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeokoka kuliko Daudi?
Pray the Lord. Are you holier than David?
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Tujaribu kwa mawazo ya kawaida. Yule aliyekuwa anaongozwa na Mungu, shetani akamwingia akazini.
The same David,
Wakati nasoma hili neno, kuna siku nikaja kwenye maombi, nikaa namuuliza Mungu,
when I was reading this word, I was asking God,
ni kwa nini Daudi
why David
alizini? Ili jambo lilinitoa mpaka machozi.
sinned against you?
Baada ya kuambiwa alikataa.
After being told, he rejected.
Unasikia vizuri? Aliyemfanya akatae Daudi ni nani?
Who made him reject?
Ni yeye, si ni shetani? Akaufanya moyo wa Daudi kuwa mgumu.
The devil made his heart hard.
Alipojua ni yeye, akaenda akapiga magoti, akalia kilio ambacho wewe hujawahi kulia.
Then he went and knelt down.
Ushawahi kuzini lakini hujawahi kulia vile. Jamaa akalia, lakini
He started crying.
nikuhakikishie Mungu alimpa adhabu.
But God punished him.
Baada ya Daudi kuhesabu watu,
After counting people,
Daudi anagundua amefanya ujinga, anaenda anamwambia Mungu amsamehe. Mungu alimsamehe, lakini Mungu alimpiga Daudi.
David discovered that he had sinned against God, but God still punished him.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nikwambie kitu kimoja. Wanaume,
Let me tell you something.
wanaume, Bwana Yesu asifiwe.
Men, pray the Lord.
Ukizini
If you sin,
utasamehewa, lakini adhabu inaweza ikawa pale pale.
you will be forgiven, but the punishment will be there.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Yaani ukizini utasamehewa sawa, lakini adhabu inaweza ikawa pale pale.
If you sin, you will be forgiven, but the punishment will be there.
Yaani jamaa alilia sana, Mungu akamsamehe, lakini mtoto akamuua.
He cried so much. God forgave him, but the child was killed.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Kwa hiyo kuna uwezekano nikazini nikasamehewa, lakini nikaharibikiwa.
So there is a possibility that you sin and you be forgiven, but the punishment is there.
Amen.
Amen.
Chunga sana.
Watch.
Mpaka nikanawaza hivi, Mungu bora nifanye dhambi nyingine sasa uzinzi ni uache.
So I was thinking it is better to do any sin but not sin.
Amen. Kwa sababu nikiiba ninaweza nikasamehewa halafu isiwepo revenge. Amen. Lakini ukizini unasamehewa, lakini bado kama ulikusudia ufe utakufa na umesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Pray the Lord. So be very careful.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Kuwa makini sana.
Be very careful.
Hii sio kawaida.
This is not normal.
Kuwa makini sana. Hii sio kawaida.
Be very careful. This is not normal.
Kuna viwango Mungu anatamani akupeleke.
There are great that God wants to take you.
Jana nilitoa mfano hapa, natoa revelation yake. Kuna viwango Mungu anatamani akupeleke, akupeleke international, lakini baada ya kuzini Mungu anakusamehe, lakini international uendi.
I told you an example yesterday that but after sinning, God will forgive you, but you cannot go international.
Bwana Yesu asifiwe. Umesamehewa, lakini international ufanye nini? Uendi. Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Kama hii, ngoja niseme, kama unajua yamkini uliwahi kuzini,
If you know, maybe you have ever sex.
that was a covenant, and the covenant huwa inatolewa na sadaka na covenant.
Hilo lilikuwa ni agano na agano.
Amen. Kwa hiyo nikawa najaribu kumuuliza Mungu, kama mtu akizini akaomba rehema za kutosha, Mungu ana uwezo wa kumsamehe akatakasika kwa damu ya Yesu, inabidi achukue sadaka nyingine aiweke madhabahuni ikaondoe lile agano aliloweka na yule mtu.
So I was asking God, if someone, and then he cried God can forgive clean. They have to offer something to break the covenant.
Bwana Yesu asifiwe. Usipofanya hivyo, Mungu akubariki sana.
If you don't do that, God bless you.
Itafute sadaka, iweke madhabahuni, mwambie Mungu, I made a covenant. Naomba Mungu kupitia sadaka hii lile agano nililofanya na yule kaka likaondoke. Kama sadaka iliondoka kwa agano, agano la sadaka linaweza kuondoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Twende haraka haraka. Sasa nataka nikuoneshe jinsi Mungu anavyoweza kutengeneza moyo.
Let's hurry. So I want to show you how God can make the heart.
Jinsi Mungu anavyoweza kutengeneza moyo. Hizi ni njia mbili. Jinsi Mungu anavyoweza kutengeneza moyo. Najaribu kuwahi kwa sababu na dakika chache sana. Jinsi Mungu anavyoweza kutengeneza moyo. Njia ya kwanza ni njia ya mchakato.
How God can. The first one is the process.
Ili Mungu atengeneze moyo wako ulioharibika, anakupitisha kwenye mchakato.
For God to that is destroyed, He make you pass through the process.
Yaani wewe uliharibika kwa sababu ya uzinzi.
Your heart is destroyed, so there is a process, and you have to pray the Lord.
Sasa kuna mtihani mwingine wa kuzini inabidi uingizwe alafu ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliharibika kwa sababu ya wizi, alafu umebadilika. Kuna wizi inabidi Mungu akupitishe alafu ushinde.
You have been stealing and you have to go through a process to be healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Kwa Mungu lazima atakuweka kwenye mchakato.
So God has to
Ukishaiva ndani ya mchakato umetengenezeka. Bwana Yesu asifiwe.
pray the Lord.
Ukiiva ndani ya mchakato umetoka ukiwa ni mpya.
If you pass the process, you will be healed.
Baada ya mchakato huwa vinatoka vitu vilivyo bora mbele za Mungu.
After the process, good things are happening.
Kutoka 6:1 mpaka 13.
Exodus 6, verse 1 to 13.
Utaenda usome. Bwana Yesu asifiwe.
You will read it by yourself. Pray the Lord.
Na Kutoka 6, Biblia inasema kwamba tuangalie sehemu nyingine. Lakini sasa wakati naandaa hili somo, Mungu akaniambia katikati ya mchakato kuna mtu anaweza akaharibika.
But when I was preparing, inside the process, someone can be destroyed.
Wana wa Israeli walitolewa na Mungu Misri wapelekwe Kanani.
The Israel, when they are going to Canaan,
Waamuzi sura ya 6 1 na kuendelea, andika utasoma.
Judges 6.
Waamuzi sura ya 6 1 na kuendelea. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakafanya mabaya mbele ya Mungu.
Judges 6 verse 1. They did bad things.
Wakafanya yaliyo machukizo mbele ya Mungu. Mungu amesha kutoa Misri, amekuweka jangwani, lakini bado umefika jangwani, umemsahau Mungu, unaabudu vitu visivyofaa. Na nikuhakikishie kwamba madhara ya Mungu kukuokoa, alafu amekuweka ndani yake, alafu ukatenda dhambi, adhabu ya kutenda ukiwa ndani ya Mungu ni kubwa sana kuliko ile iliyokuwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli kule walikoenda kwa Midiani waliteseka sana kuliko walivyokuwa Misri.
Praise the Lord.
Biblia inaeleza hivyo. Yaani wana wa Israeli hawakuteseka Misri, waliteseka kwa Midiani. Yaani baada ya kusema mara ya pili kule waliteswa sana, hata chakula walichokuwa wanalima kiliharibiwa, ng'ombe waliharibiwa, kila kitu. Kwa hiyo unapoingizwa kwa Mungu ukatenda dhambi ukiwa ndani ya Mungu, adhabu inayokuja inakuwa sio ya kawaida, inakuwa imezidishwa mara mbili.
So if you are with God and you sin, you are punished very bad.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo be careful.
Praise the Lord. So kuwa makini.
Bwana Yesu asifiwe. Njia ya pili namalizia, kuumba moyo mpya.
Praise the Lord. Second method,
Mungu akikupitisha kwenye mchakato
creating a new heart. When you are in the process,
ni njia ya kwanza, lakini kuna njia ya pili Mungu anaweza akatengeneza moyo wako.
it is the first thing. But the second thing, God can make your heart new again.
Njia ya pili ni kukuumbia moyo mpya. Kwa hiyo Mungu kama ndiye aliyekuumba na moyo ulio mgumu, ana uwezo wa kuumba yule yule na moyo ulio mlaini.
The second method of making a new heart, He can create you with a new heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama ukisikia moyoni mwako kiburi kinakuuma, una uwezo wa kumwambia Mungu, nitengenezee moyo mpya.
If you feel a bad behavior inside your heart, you can tell God to construct you.
You can kneel down and pray to God, nipe moyo ulio mpya.
Give me a new heart.
Shida yetu, mnakuja mnaomba maombi ya dakika 2 halafu unaondoka. Unaomba maombi dakika 1 halafu unaondoka.
Our problem is that we pray just 2 minutes prayer and leave.
Nitakwambia kitu nikiwa namaliza, mnikumbushe.
I will tell you when I'm finished.
Zaburi 51:10.
Psalm 51 verse 10.
Uniumbie moyo safi, e Mungu, uweke ndani yangu roho mpya na thabiti. Huyu ni Daudi.
This is David.
Baada ya yale maasi yote, Daudi akaona hapana, hii.
After every destruction, God